Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kunipatia nafasi nyingine tena ya siku ya leo. Niwashukuru wale ambao wameendelea kuhudhuria tangu tulipoanza vipindi hivi, na nipende pia kutambua uwepo wa wageni ambao huenda wamefika kwa mara yao ya kwanza. Niliona wakikaribishwa waimbaji, ni kweli waimbaji wametubariki sana. Tumejisikia kuburudishwa na kuinuliwa mioyo yetu kwa Bwana. Je, tuna wageni ambao pia wametufikia leo kwa mara ya kwanza. Hawajawahi kuingia kwenye ukumbi huu tangu tumeanza mikutano hii. Labda waliingia kwa harusi au kwa matukio mengine, lakini leo wamekuja kwa kusudi hili. Nione tu mikono yao, watunyoshee pale walipo ili tuseme amina kwa karibu. Amina. Mjisikie nyumbani hapa mlipo, ni kati ya ndugu na dada zenu. Tunajisikia furaha sana, maana ukiandaa chakula walaji wasije unajisikia vibaya, lakini leo walaji wamefika, tunashukuru mmetuheshimu sana. Jana tulikuwa na somo zuri kama lilivyofupishwa mlivyoona. Tulizungumzia sana juu ya mawasiliano katika familia na mahali popote ambapo tunaishi, kwamba hatuwezi kuepuka mawasiliano katika mahusiano. Lakini leo tuna somo jingine zuri sana linalozungumza juu ya kuendana katika ndoa. Nimekosa neno zuri sana, lakini Pastor Buse, huwa wewe unajua Kiswahili vizuri, utatuambia baada ya kuwa tumeomba kabla ya kuanza kipindi hiki, utaniambia neno zuri. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna mwingine. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuhimidi ewe Mungu uliyetuumba, tukitambua kwamba ukuu wako katika maisha yetu uko juu sana kuliko viwango vyetu vya kufikiri. Na hivi tunapoanza kipindi hiki tunajua kabisa sisi si kitu wala chochote usipotuwezesha wala usipokuwa kati yetu. Umeahidi kumtupatia Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa ajabu anayetuelekeza kuelewa mapenzi yako. Tunaomba Bwana awe kati yetu, atamalaki mahali hapa. Na ikiwa kuna wengine bado wanakuja kwenye mikutano hii, tunakuomba Bwana uongozane nao, uwalifikishe hapa salama. Katika jina lake Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Kuendana katika ndoa. Ninataka kuzungumza neno lile linalosemwa compatibility in marriage. Hilo neno kuendana ni sawa? Mniambie kama niko sahihi. Kwamba unapotafuta mchumba unaangalia huyu vitaenda vizuri, tutakaa sawa. Ndio neno lenyewe kuendana. Ndio lenyewe. Basi nikitumia ni kama vile unavyosema kwamba kwa sababu huyu ni kabila langu, naamini tutaendana kwa sababu mila zetu zinafanana. Au kwa sababu sisi wote tunapenda kuimba. Ndio maana ukuta saa nyingine waimbaji wanaoana humo ndani wanaona tukiwa tunaimba nyumbani tutaendana. Hilo ndio maana neno nataka kulitumia, kuendana katika ndoa. Kwanza nataka nizungumze jambo la kuweka wazi kabla hatujaenda mbali sana, kwamba pamoja na kwamba ninazungumzia juu ya kuendana katika ndoa, kuwasaidia wale wanaochaguana katika ndoa kwamba usifanye kosa kubwa unapochagua. Sitaki kupendekeza kwamba yuko mwanandoa unayeweza kumpata mkamilifu, msichana au mvulana. Wanaoa ni wavulana au ni kijana? Ni vijana, si ndio? Kijana au mwanamke au mwanamme, huwezi kupata mkamilifu asiye na kasoro, kwa sababu wanadamu wakamilifu hawapo. Na kwa hiyo ukiwatafuta hutakaa wapate.
Kijana mmoja alipokuwa anatafuta mchumba, aliandika kwenye social media, mitandao ya kijamii, akasema mimi nataka mwanamke msomi, nataka mwanamke mvumilivu, nataka msafi, nataka mwanamke mrembo, mwanamke mtanashati, nataka mwanamke jambo gani jingine alisema? Alisema nataka mwanamke mwenye umri ambaye ana umri wa kuendana na mimi, sitaki mwanamke mnene. Ameandika orodha. Sasa kitu kilichonifurahisha ni mtu mwingine alivyo comment kwenye kile alichokiandika. Akasema, kaka, orodha yako nayo iko wapi? Na nielewa vizuri? Mbona hujaweka orodha yako? Maana inaonekana unatafuta dada mkamilifu na huyo hutampata. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni kwamba tunapozungumza juu ya kuendana katika ndoa, sihitaji kupendekeza kwamba kuna watu wakamilifu, ila ninachotaka kusema kwamba ni kwamba katika kutafuta mwenzi au katika maisha ya ndoa kuna kazi ya kufanya ili ndoa iweze kuwa ya furaha. Kuna kazi ya kufanya. Yaani ndoa haiji tu hivi kwamba yule ana bahati. Hakuna kitu kama hicho. Ndoa inafanyiwa kazi. Na nataka pia niseme kitu kingine kwamba katika wanandoa wengi tulio nao, ukisikia habari ya talaka, watu wanasema kwamba mimi simpendi tena kwa sababu alipoona labda alimpenda kwa sababu ni mzungumzaji, anazungumza sana na akamfurahia, lakini sasa hivi amefika ndani amekuwa kero, hawezi kushika breki, kule kuzungumza tena siyo burudani, ni kero. Anasema mimi simuwezi. Mwanamke gani huyo? Nikiwa kwenye mazungumzo anaingilia, nikikosea kidogo ananikosoa katikati ya watu. Basi inaanzia magombano kama hapo. Unakuta watu kumbe huenda mwanzoni walipoanza hawakuangalia katika kuendana kwao. Kuendana ni kitu cha msingi sana unapotaka kuanzisha ndoa. Tunahitaji kuangalia kama kuna hili neno sasa. Ndio maana nilikuwa nakuuliza Pastor Buse, nimeliangalia kwenye Google, eti wanasema kuendana au compatibility, wamesema ni utangamano. Mimi sijawahi kulisikia. Kurandana, eh? Nifikiri kurandana ni sura tu. Yaani wanasema huyu amerandana. Ni hata katika mambo mengine. Sawa. Kwa hiyo nitakuwa nayatumia. Halafu mkalitafute huu msamiati kama kweli upo niliousoma. Umesema ni utangamano. Ni Kiswahili kipya kwangu. Nani alishalisikia hili neno? Kutangamana. Kumbe tuweze kulitumia. Kumbe lipo. Sasa anasema tunahitaji kuangalia kama utangamano upo. Baada ya ndoa tunapaswa sasa kustawisha ule utangamano wetu na ili ndoa iendelee kustawi. Unajua, tukizungumza juu ya huku kutangamana au kuendana, haina maana kwamba mnafanana katika kila kitu. Haina maana kwamba wote labda wote ni watu, ni wapenda sherehe au wote ni wachangamfu, lakini ni ule uwezo wa kuona kwamba katika uchangamfu wangu na ukimya wake tunaenda vizuri, tunakubaliana. Unajua, mahusiano ni kama ile puzzle wanayosema puzzle. Puzzle si mnazijua? Zile vya kujenga vimetofautiana kama unachokiona kwenye picha. Puzzle ikifanana haiwezi kuunganishwa, ni lazima itofautiane. Na ndio uzuri ambao Mungu ameweka. Huwezi kupata mwanadamu kama wewe. Ukimpata kama wewe, nyumbani kutaboa, hakutapendeza, utachoka.
Kwa hiyo katika somo la siku ya leo tutaangalia mambo makubwa saba ambayo yanatusaidia tuwe makini tunapochagua wenzi. Lakini kati ya hayo saba, sita ni ya muhimu, lakini la saba ni la muhimu kuliko yote. Kwa hiyo naomba ufuatane nami tunapoendelea katika somo hili. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kujua, Mungu anajali sana kuendana au kulandana au kutangamana. Tumepata misamiati mingi kweli siku ya leo. Na Pastor, umesema ni kurandana au kulandana. Wewe najua una tatizo kama langu. Uko Mara na Kigoma tuna shida ya R na L. Sasa hebu niambieni, anayejua vizuri atuambie ni namna gani? R, kurandana, sawa. Hapa ninajitutumua kweli mwenzenu. Ni L. L. Si umeona tatizo lipo. Ninajua Mara kuna shida na kule kwetu tatizo ni hilo hilo. Sasa ni kulandana. Yule mtu anasema eti kuranda ni kama kukata kwa msumeno, ndivyo anavyozungumza pale. Ukiranda ni mbao, lakini ukihusiana ni unalanda, si ndio? Sawa, asante sana. Kwa hiyo Mungu anajali sana kulandana, anajali sana kuendana katika mahusiano. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na fungu lile la 18, neno la Mungu, kitabu kitakatifu hiki kinatuambia. Unajua kitabu kitakatifu kina majibu yote. Kinatuambia jinsi ambavyo Mungu alikufanya kwa makusudi kabisa. Hebu tusomee msomaji.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 10, fungu la 18, amen.
La 18. Ndio.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Unaona Mungu alivyo makini. Hamletei kitu chochote, hamletei msaidizi yoyote, lakini wa kufanana na namna gani? Naye. Mungu anajali. Ndiyo maana hili fungu haliko kiajali katika Biblia. Mungu anajali kwamba akuletee mtu ambaye kama ile puzzle ukiifitisha iingie vizuri, asipwae, akae sawa. Na kumbuka ninapozungumza kulandana, Napozungumza kulandana ninazungumzia mbali kabisa na vitu ambavyo huenda ni vile vya muonekano tu. Mnakumbuka somo letu la kwanza tulizungumzia juu ya upendo na ile mhemuko tu. Tukagundua kwamba upendo unaenda zaidi ya muonekano wa nje. Sasa tutaangalia zile funguo sita za kwanza. Funguo sita za kwanza ambazo zinaweza kutusaidia wakati tunapochagua wenzi wetu. Tuziangalie. Na kama ukiangalia hata katika picha hizo hakuna ufunguo unafanana na mwingine. Ukiangalia vizuri, kila kimoja kiko tofauti. Cha kwanza ni umri. Unapochagua mwenzi wako, umri ni wa muhimu sana. Kwa nini umri ni wa muhimu? Ni kwa sababu katika kila umri mtu anaopitia kuna tabia zinazojitokeza ndani ya umri ule na zinaendana na umri wake. Kwa hiyo mtu anajisikia sawa sawa tu katika ule umri. Hata umegundua wewe ambaye ni mtu mzima kwamba kuna mavazi ulikuwa unavaa, hakuna aliyekuambia yaache, ulijikuta wewe mwenyewe unaacha. Hakuna aliyekwambia, lakini umri wenyewe ukakwambia hivyo. Na tofauti kubwa ya umri ikiwepo, basi inaweza kufanya mmoja asijisikie kutoshelezwa katika mahitaji ya mwingine.
Na hasa wakina dada, umri wao unaleta maturity haraka, anakuwa na ukomavu haraka. Mwanadada wa miaka 18 unaona kabisa anaweza kuwa na kupevuka kwa kuweza kumsababisha hata kuanzisha ndoa, lakini sio kijana wa miaka 18. Akienda anakuwa amewahi sana. Pamoja na kwamba mimi baba yangu alinizaa akiwa na miaka 18. Wazazi wa zamani walikuwa wanaoa mapema sana. Mama yangu alikuwa na miaka 16, baba miaka 18, wakaoana. Umeona? Lakini wakati ule ndoa ilikuwa sio ya wanandoa tu, ilikuwa ni ya jamii. Kulikuwa na kuleana. Ya mama mkwe anamwangalia binti yule mdogo. Kwa hiyo akifika pale nyumbani ni kama umekabidhiwa ka binti ukatunze, kanakuwa katikati ya watoto wako, mnapika pamoja, mnasaidiana. Kwa hiyo haikuwa issue. Lakini sasa hivi ambapo wanandoa mnajitegemea, unatakiwa kuwa na ukomavu wa akili. Isije katokea mkapata watoto, mtoto akizidiwa akilia mnalia wote wanne au watatu. Yeah? Sababu hamjakomaa. Kwa hiyo katika umri ni wa muhimu sana. Na napozungumza hivi nataka niwaongeleshe hasa wanaume, maana wanaume ambao mko katika ndoa. Wanaume mara nyingi anapopoteza mwenzi wake, Anapopoteza mwenzi wake ni wepesi sana kuoa tena. Nimewahi kuona hivyo? Ni wepesi kuoa tena. Wengine mpaka anaoa ndani ya mwezi mmoja, unasema hivi huyu alichumbia lini jamani? Hata watoto hawajamaliza kuombolezea mama yao. Lakini hilo sio nalo lisema, kwa sababu si dhambi kuoa tena. Ila sasa anakwenda anatafuta, yeye ni mzee wa miaka 50, anatafuta kabinti ka miaka 22. Nataka kuambia unaleta kichomi katika nyumba. Kwa sababu yule binti, jambo la kwanza, ana nguvu, ana uwezo wa kukimbia, ana fashion ya wakati wake, ana marafiki, hutamzuia asizungumze na wenzake, ana lugha yake, ana vipaumbele vyake kwa umri wake ule. Na wewe katika umri wako ambao umeanza kwenda slow na uzee na mnajua vizuri, inakuwa shida. Kwa hiyo umri ni wa muhimu sana. Umri ni wa muhimu sana. Na kwa sababu wanawake wanapevuka mapema, inapendeza zaidi mwanamke anapokuwa mdogo kidogo kwa mwanamume. Sasa hivi watu wanakuambia age is just a number, asikudanganye mtu. Ni ile kuporomoka tu kwa maadili ya katika dunia hii ndio inafanya hivyo. Kitu cha pili ni elimu. Elimu ni ya muhimu. Kwa nini? Kwa sababu sitaki kuambia kwamba oa msomi, ila nataka kuambia uangalie elimu yako iko mahali gani na elimu ya mwenzi wako iko wapi, ili kwamba kwa sababu viwango tofauti vya elimu vinaweza kusababisha wanandoa kufanya mambo machache pamoja. Maana yule mwenye elimu fulani ana jopo lake, ana duara lake la mvuto, ana watu ambao anaongea nao, na yule pia ana watu wake, kuna kariba yake. Na wakati mwingine mnaweza msiwe kwenye ukurasa mmoja katika majadiliano ya vitu. Kwa hiyo elimu inaweza ikaleta tofauti sana, hasa kwetu sasa, hasa kwetu sisi wakina mama au wanawake. Ni wachache sana wanawake anayepata elimu ya juu kuliko mme wake, alafu akabaki kuwa kama mwanamke. Anafikiri ile elimu inamhamisha kumtoa kuwa mwanamke, inamfanya kuwa mwanamume, ambapo ni tatizo pia. Na wakati mwingine unakuta mwanamume pia, kwa sababu anajiona labda yeye ni darasa la 7, mwanamke ana degree, akisema kitu chochote yule mwanamke, kwa sababu ya ile inferiority complex ya mwanamume, anahisi kwa sababu sijasoma, lakini kumbe hata hakumaanisha hivyo.
Kumbe hata kama wangekuwa na elimu moja angezungumza vile. Kwa hiyo ili kuepusha mambo kama hayo ni vizuri kuchukua tahadhari. Kwa hiyo wale watu ambao wametofautiana sana elimu, badala ya kukaribiana zaidi wanaweza kutengana zaidi, kwa sababu kampani zao zinatofautiana sana na majukumu yao yanaenda mbali. Kingine ni afya. Afya ni ya msingi sana. Biblia inajali afya. Neno la Mungu inajali afya. Angalia kitabu cha Yohana wa 3 fungu lile la 2. Kitabu cha Yohana wa 3 kina sura moja tu. Kwa hiyo ni katika ile fungu la 2. Neno la Mungu linasemaje?
Katika kitabu cha Yohana wa pili na lile fungu la Yohana wa 3 fungu la 2, neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Asante sana. Mungu anajali kama anavyojali roho yako, hali yako ya kiroho, ndivyo anavyojali hali yako ya kimwili. Afya ni kipaumbele sana kwa Mungu. Anapenda tuwe na afya nzuri. Kwa hiyo Yohana anapoandika anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika afya yako. Kwa hiyo afya ni ya msingi sana. Kwa hiyo mwenzi wako mtarajiwa, angalia hali yake ya afya ikoje. Kwanza, yapo magonjwa mengi ya kuambukiza sasa hivi. Kuna wakati unaoa au unaolewa, Wakenya kule wanasema kuoleka ndio kuoana, ya? Ukioa au kuolewa, unaoana na mtu ambaye hukujua vizuri afya yake, basi baada ya muda mfupi tu unaona kwamba kumbe hamkuwa makini, mmesababisha majanga katika ndoa. Simaanishi kwamba ukimkuta mtu ana shida ya afya basi umuache, ila nataka kusema kwamba ujiandae kwamba ile afya ya mwenzako unayoijua, kwa mfano yale magonjwa ya kudumu, magonjwa ya kudumu, anaweza kuwa ni sickle cell, anaweza kuwa ni kisukari, anaweza kuwa ni magonjwa ya kuambukiza, inaweza kuwa ni maumbile kama genetics za mtu, inaweza kuwa ni group la damu ambalo huenda usipolichunguza vizuri uzazi wenyewe tu unaweza kuhatarisha. Kwa hiyo usipoyaangalia unaweza kujikuta hujawa tayari, na kwa sababu hukuandaa akili yako, basi likakuletea changamoto katika ndoa. Ila utakaposema kwamba pamoja na ugonjwa huu sisi tumeamua tujenge ndoa, basi umeangalia na umeona jinsi ambavyo mtaendana katika hali yenu. Jambo lingine, naenda haraka kidogo, ni utamaduni. Utamaduni ni wa muhimu sana. Kuna tofauti za kitamaduni ambazo haziko mbali sana, zinaweza zikatatuliwa kirahisi. Kwa mfano kama Tanzania hii hatuna shida sana ya utamaduni. Tanzania imeshakuwa kama moja, na hivi karibuni Afrika Mashariki imeanza kuwa moja. Kuna namna ambavyo watu wanafanana sana kitamaduni. Lakini kwa mfano mtu napozungumza utamaduni hata sisemi rangi, nazungumzia utamaduni. Kwa mfano mzungu aliyezaliwa na kulelewa katika mazingira yetu ya Afrika ya hapa Tanzania, unaweza kukuta ni Mswahili kabisa kutuzidi, akawa Mswahili mzuri tu. Lakini sasa utoe mzungu Ulaya aje amekulia kule, anakutana na mweusi aliyekulia hapa, kwa kweli inahitaji jitihada isiyo ya kawaida. Nimeona wachache kama pale Kenya kuna mwanamke mmoja wa sijui nafikiri wa Kimarekani au Muitaliano, ameenda kijijini kabisa Umasaini kule ndani kabisa kabisa kabisa, anajenga zile nyumba na nani tope na kinyesi cha ng'ombe. Yani ameingia kabisa, Anabeba maji, anasindikiza punda, ana vitoto vyake saa nyingine viko na zile katambuga za Kimasai, zile tairi zile. Nikasema huyu mwanamke aliamua, na ni wachache. Na kwa sababu ni wachache, usione yule halafu kajaribu na wewe. Kwa sababu nyumba inaweza ikawaka moto. Ukiona unaweza fanya, lakini ni jambo la kuangalia utamaduni. Sisi wa Afrika nyumba huku Usukumani nimesikia kwamba niliambiwa kwamba Usukumani kimila Wasukuma ni wakarimu sana. Kwa hiyo walikuwa wakila chakula hawafungi milango, wanaweka tu kando ya njia tu, na mtu ukipita unanawa tu, unaanza unajoin, unaanza kula, si ndio? Unakula kwa sababu husalimii wakati watu wanakula. Alafu ukimaliza, kwa sababu una haraka na wale hawajamaliza kula, unasemaje nini? Mnasema nini? Niambieni. Usemi wabeja. Kuna neno ambalo nilipolisikia ni kama anasema mtasoma namba, anaondoka. Yaani mtabaki eh? Sasa Kusiga nkongo.
Kusiga ngongo na jaga.
Hivyo. Ya, ni wakarimu. Sasa wewe umeleta mzungu hapo Usukumani, aone mtu jamaa linapita tu, ananawa, anafika na wajoin hapa anaondoka. Atasema hii kitu gani jamani? Mira. Kwa hiyo ni kuangalia vizuri kuhusu utamaduni. Lakini kuna jambo lingine la tano, kuangalia maadili ya familia. Maadili ya familia. Kule mnako toka na ile familia unayomtoa mke, ukiangalia tabia iliyotawala katika ile nyumba, utakuwa na bahati sana kama mtu wako atakuwa tofauti. Maana malezi yanaingia mpaka wakati mwingine mtu anashindwa kutofautisha malezi na kurithi ile ya kibiolojia. Anahisi mtu amerithi. Zamani watu walikuwa wanasema wale wote ni wahuni. Wahuni yani ni wa nini? Unakuta mama alizalia nyumbani, binti zake wote walizalia nyumbani, vijana wote wana watoto kila mahali, mpaka wanasema kwamba ziko kwenye genes, lakini ukweli hakuna kwenye genes. Hakuna anayerithi dhambi, isipokuwa tabia inaweza ikafundishwa na ikaingia sana vizuri ndani ya mtu. Sasa umefika pale, akianza kuchepuka utalalamika na ulimuona akifanya hivi, wakifanya wote katika familia hivyo. Kwa hiyo ni lazima uangalie unakomtoa mtu. Wakati mwingine kuna mifano hasi ya watu ambao wanakuwa na tabia hasi. Kwa mfano tusome Ezekiel sura ya 16 fungu la 44 na 45. Ezekiel
Katika kitabu cha Ezekiel sura ya 16 na ule mstari wa
45, 44 na 45.
44 na 45.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Umeona eh? Yaani kabla hujaenda kumtukana kwamba wewe ni mzinzi kama mama yako, bado bora umwache kwao, usimlete nyumbani. Mmenielewa vizuri? Na lakini kuna mifano chanya pia. Paulo akimwandikia Timotheo anazungumza kitu ambacho ni chanya. Angalia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 fungu la 5. Kuna mifano chanya. Ukiangalia ukakuta familia chanya, hiyo kaa karibu. Kaa karibu. Sura,
Fungu la 5, Timotheo wa pili sura ya 1, Biblia inasema, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike.
Umeona? Huyu ni Timotheo. Timotheo, yani Paulo anataka kumwambia kwamba wewe Timotheo, tabia yako sio ajali, ni kwa sababu ya bibi yako Loisi na mama yako Eunike. Kwa hiyo ni familia ya wacha Mungu wameleta mcha Mungu. Kwa hiyo kuangalia maadili ya familia ni muhimu sana unapochagua mwenzi wa maisha. Na ni nyumbani ambapo watoto huona mifano ya kuiga, viwango vya kitabia, matendo mazuri. Na ndiyo maana wanasema hivi, watoto ambao wanashuhudia mama yao wakipigwa, wanakasirika, wanamchukia baba yao, wanasema baba ni jeuri, anampiga mama yetu. Unafikiri kwamba wale watoto hawatachapa wake zao? Wakioa wanafanya vile vile. Unashangaa. Ni kwa sababu mtindo wao wa kusuluhisha migogoro waliojifunza kwa wazazi wao ndio huo wanaojua. Hawajui njia nyingine, wanajua kusuluhisha ni fimbo. Na kama ametoka katika akiona baba alipoona mambo yanamshinda, anawaacha wake, anachukua mwingine, ana divorce, anachukua mwingine, na yeye suluhisho ni hilo hilo, atafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo maadili ya kifamilia ni ya muhimu pia. Lakini sasa ninachotaka kuzungumza ni hiki pia. Kuna wakati ninapozungumza hivi sitaki ufanye, sitaki kupendekeza kwamba unyanyapae mtu kutokana na familia anakotoka, kwa sababu kuna uwezekano wa mtu kutoka kwenye familia ya watu wabaya na kuwa mtu mcha Mungu. Ukisoma katika kitabu cha hatasoma pote, kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 33, katika kitabu kile utakuta hivi kwamba mfalme Manase alifanya maovu mengi kuliko wafalme wote waliokuwa mbele yake. Akaabudu sanamu, akatoa kafara watoto, akafanya kila kitu kilichojulikana, akavunja hata madhabahu ambazo baba yake Hezekia alijenga. Akawa mwovu kabisa. Manase ni neema ya Mungu tu iliyomrejesha, alikuwa ameshaharibikiwa kabisa na alitawala muda mrefu sana. Lakini Manase akamzaa Amon. Amon naye akawa jeuri kama baba yake, akawa mbaya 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 kabisa. Amoni akamaliza akafa. Ni Amoni huyu ndiye aliyemzaa mfalme Yosia. Kale ka kijana kanakoitwa ka Yosia sasa kakawa kaadilifu, kakaleta uamsho katika Israeli, kakafanya matengenezo kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba inawezekana mtu akatoka kwenye familia yenye historia isiyokuwa nzuri, lakini akawa vizuri, kwa sababu neema ya Mungu ni kubwa. Amina. Neema ya Mungu ni kubwa. Sasa kitu kingine cha sita, ufunguo wa sita ni haiba. Haiba. Haiba au personality. Jamani, niwaambieni tumetofautiana sana katika personalities. Sasa ngoja niseme tu kwa haraka halafu tumalize. Wataalamu wa mambo ya haiba wanasema ziko aina 4 za haiba. Kwa ujumla tu. Ya kwanza kuna watu wanaitwa masanguine. Wale masanguine wao ni watu wa watu. Ni watu wanapenda kuwa mahali palipo na watu. Ni watu waongeaji sana. Na ni watu ambao wanaitwa charismatic. Yani akizungumza mnasikia uchangamfu, kunafurahisha. Watu wa hivyo, hiyo ni mambo mazuri kwao. Lakini pia hawa masanguine wanaweza kuwa na ubinafsi kwa sababu wanataka wasikilizwe wao wenyewe. Hiyo ni shida pia. Lakini pia hawana utulivu. Unatamani, ni kama mtu unatamani umkusanye hakusanyiki. Hataki. Na mfano katika Biblia tunao kama kina Petro, wawazi kabisa, wazungumzaji na wenye mvuto. Lakini hawa wana madhaifu yao. Ndio kama hivyo kuwa mbinafsi, kutotawalika na kusahau vitu. Wakati mwingine ukitoka mbele yake amekuacha, hana habari na wewe tena. Lakini wapo wengine wanaoitwa makoleriki. Choleric Yeye pia ni mtu wa watu, anapenda kwenda na anapenda kuchangamana. Lakini pia huyu choleric yeye alivyo, anajali kazi, ni chapa kazi kabisa. Hawa wanasema ni born leaders, yani ni viongozi, maana akisimamia kazi lazima mtoboe, lazima iende. Na hawa watu ni watu wa vitendo, wanafanya maamuzi, hata maamuzi magumu hayawasumbui, wanafanya. Lakini pia wana madhaifu makoleriki. Makoleriki ni rahisi kugombana. Makoleriki hawana subira. Wakitaka kitu kifanyike kimefanyika, na hata kama kuna sababu za kizembe kizembe za kusubiri subiri na kuwa na kuvumilia sio kitu chao. Huo ni udhaifu. Lakini pia hao makoleriki hawa yani sio yule mtu ambaye anagundua kwamba huyu mtu anaweza kuwa anaumia, anaweza kuwa na tatizo. Yani kwa sababu wao sio wale soft soft. Kujua kama una tatizo, una deka deka, sio wao. Lakini wanataka sana kutendewa vitu. Sema wewe umeshaleta, umeshafanya hivi hivi. Huyu ni choleric. Huyu ni choleric. Kwa hiyo choleric ni kama Paulo, wanasema Paulo alikuwa mfanyakazi wa bidii sana. Ni wenye vitendo, wenye maamuzi, ndio kama hao akina Paulo katika Biblia. Lakini kuna wenye haiba ya akina melancholy. Melancholy wao sasa wako tofauti. Wao pia ni wamekaa kikimya kimya hivi, lakini wanafanya kazi kwa uangalifu, hawataki makosa, kwa usafi, kwa mpangilio, na usimharakishe kwa sababu anataka vitu perfect. Usimharakishe. Anapanga vitu kwa rula na usafi. Hata kama ni ofisini, meza yake si chafu, haijavuruga vurugwa. Unajua meza ya sanguine inaweza kuwa hivi, imejaa kila mahali karatasi, lakini sio huyu nani melancholy. Yeye anapanga vizuri kabla hajaondoka ofisini, vitu vyake ni kama vimepigwa rula, ameweka pale vizuri, na ratiba zake ziko pale, anatumia diary yake vizuri, na chumba chake ni kisafi, kila kitu kinaenda vizuri, anapangilia vitu vyake. Hawa watu ni wazuri sana, ni wazuri sana kwa sababu wao unaweza ukawategemea kwa kuwa na mpangilio, lakini pia ni watu wanahisia, ila hawaharakishwi. Hawa watu hawaharakishwi haraka. Kwa hiyo ukiwa na haraka wewe nenda, lakini usimwambie kufunga alichokuwa hajakikamilisha. Na pia wanaangalia vitu vidogo vidogo haraka. Ni rahisi kukwazwa na ni rahisi kusikia hatia. Hawa watu rahisi kusikia hatia, ni rahisi hata kujiondoa maisha kwa sababu hivyo. Lakini yuko phlegmatic. Ka phlegmatic, okay, mfano wa niseme labda mfano wa melancholy. Melancholy, tumepewa mfano wa Musa. Musa tumepewa mfano wa Mariam. Hawa ni wazuri, wachambuzi wenye hisia na ubunifu. Ni wabunifu kabisa melancholy. Hasa mhasibu akiwa melancholy anaweza akakuweka vizuri sana. Ha? Kazi yake inakuwa na kuangalia vizuri. Ila tuna huyu phlegmatic. Phlegmatic yeye sasa, yeye ni mtu mkimya mkimya, ametulia, sio wa kujipeleka peleka, yani sio extrovert, ni introvert. Huyu yeye ni mtu wa watu pia, maana ni mtu wa amani, atakitaki maugomvi. Yani yeye ni rahisi kupelekana na watu wanachotaka kufanya, ili mradi tu kuwe na amani. Na huyu ni rahisi kutofanya maamuzi, ndio shida yake. Rahisi kutofanya maamuzi, lakini anaweza kuwa na kauvivu pia. Huyu anaweza kuwa na kauvivu kwa sababu ndio wale wanaosema nitafanya kesho, nitafanya kesho, ndio procrastinator. Yeah?
Wana kuleta mabadiliko. Ukiwa kama kiongozi ukitaka kuleta mabadiliko, tambua hawa watu kwamba nina phlegmatic humu ndani, mpaka abadilishe mawazo, tuhame ofisi hii tuende ofisi nyingine, na ndiye kiongozi, ujue shughuli ipo. Na kama una mume labda ni phlegmatic na wewe ni mke unatamani mfanye maendeleo, mfanye mageuzi haraka, huyo mume atakushika tu, anasema tulia kwanza, tulia, tutafanya fanya hivyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema pia ni kwamba hizi aina nne za haiba, hakuna ambaye ana aina moja tu. Huwa mara nyingi ana ile ya msingi kabisa, halafu na ile inayokuwa na kidogo yake, yani primary na secondary, anakuwa nazo zinamfanya awe na tabia fulani. Kwa hiyo unamwona kama anaelekea zaidi kwenye phlegmatic, lakini anakaa umelancholi mahali fulani, au ni choleric lakini anakaa sanguine mahali fulani humo ndani. Kwa hiyo yale ambayo yanafanana, yale yanayofanana ni vizuri kuyafanyia kazi na kuyafurahia kwa pamoja. Kama kweli umeona kwamba huyu labda ana haiba ya kufanana fanana na mimi na haiba ya kutofanana na mimi, vikichangamana vinaweza vikaleta uzuri. Kwa sababu mkiwa wote masanguini, hebu niambie, si mtagombania stage? Nani atasikiliza mwenzake? Au wote mkiwa ni maflegmatic mmekaa, si hiyo nyumba watafikiri kuna msiba, maana hakuna anayeongea, wote ni kimya kimya kimya. Kwa hiyo kutofautiana, mkitofautiana lakini mkaona kwamba katika utofauti zenu mnaweza mkajengana, mnaweza mkasaidiana. Hebu nione wanandoa walioko hapa. Kuna wanandoa walioko hapa? Nyosha mkono. Wako na wenzi wao hapa ndani. Uko na mwenzi wako, safi kabisa. Mwingine aliko na mwenzi wake hapa? Mbona kama nilikuwa niliona wengi saa zile, mmekataa. Mtaki nani niwasumbue. Wewe nikuulize swali. Mpatieni mic, nataka nimuulize swali. Yule ni mwanandoa yuko hapo. Wale wa mic wameenda wapi jamani? Nisaidieni. Sasa wakati analeta mic, hebu ulizaneni na mke wako mkubaliane kwamba unaonaje kwenye hizi haiba tulizosema, ni ipi ya mama na ipi ya kwako? Angalia. Usiwashe mic kwanza. Mama yuko mbali kumbe. Ha?
Toka.
Ametoka. Basi utuambie wewe katika kujitathmini umekuta wewe ukoje?
Mimi niko kwenye kundi la choleric na pragmatic. Nachanganya hapo kati hapo.
Na phlegmatic.
Yes. Yes.
Hiyo nitapenda kutembelea nione inakuwaje kabisa.
Yeah.
Maana wako opposite kabisa hivi vitu. Na mke wako
Yeye ni pure melancholy.
pure melancholy.
Yes.
Aha. Hawezi kuwa pure, labda na kitu kingine kwa huko kingine. Lakini mambo yanaenda vizuri, si ndio?
Mimi si ndo mume wake. Yuko vizuri.
Wewe ndio mume wake,
Yeah. Mambo yako vizuri kabisa.
Sawa sawa. Ya, alinyoosha mzee Buse. Nataka uniambie wewe unajisikiaje? Mpatieni mzee Buse hapo katika kuangalia. Na utuambie kwamba je, huwa kuna bidii imefanyika kuwafanya mkae, maana mzee Buse ana miaka mingi katika ndoa.
Mi ni sanguine kabisa.
Wewe ni sanguine, hata anakubali.
Ni sanguine kabisa, ila nadhani kuna kengine kadogo kamechanganyikana sijakatambua.
Na mke wako?
Anako shusha shusha usanguine.
Na mke wako?
Mke wangu ni hiyo haiba ya tatu. Umesema ni nini?
Ili
Nimesikia vizuri hapo, nitajie tu.
melancholy au phlegmatic?
Yule anayepangilia vitu.
Na nilifika kwako, ni msafi sana yule mama.
Bas.
Nakumbuka.
Kwa hiyo ndivyo alivyo.
Sasa vipi? Kuna wakati mmeishi katika ndoa kuna changamoto, sio uziseme hapa, lakini nataka kusema Uliona kama ilitakiwa bidii fulani ili muweze kukubaliana?
Ndiyo.
Kwa mfano?
Kwa mfano mimi sini usangwini wangu nikiingia ndani Navuruga.
unavuruga. Ehe, na yeye anataka vipangilio.
Na yeye anataka vipangilio.
Unaingia na viatu ametoka kudeki moja kwa moja.
Tayari.
Tunaona
Tulifika mahali basi akanivumilia.
Akakuvumilia au wewe ukajirekebisha?
Na mimi nikajirekebisha kidogo.
Sawa sawa. Asante sana. Kwa hiyo ikiwa bado hujaolewa au kuoa, unaweza ukapima tofauti kwa makini, ukaziangalia vizuri, ukaangalia ni namna gani mnaweza mkaendana. Lakini ikiwa tayari umeshaolewa au umeshaoa, unapaswa kukubali na kuheshimu tofauti za mwenzi wako na kuishi na kuona mnakwendaje ili maisha ya ndoa myaendeleze vizuri. Lakini nataka tuangalie ufunguo mkuu wa saba sasa. Kumbuka kulikuwa na funguo sita. Mnazikumbuka tutazisema? Tulisema ni nini? Umri, halafu elimu, halafu afya, halafu utamaduni, halafu
afya, utamaduni, maadili ya familia,
maadili ya familia, na la sita Haiba.
haiba.
Safi kabisa. Nimekosa vyeti tu ningewapa. Sasa tunakuja ufunguo wa saba ambao ni ufunguo mkuu. Ukiukosa huu, mambo mengine pia yanaweza kuharibika, hata yale kama yalikuwa yako sawa. Na huu ni muhimu kuliko zote, ni umoja wa kiroho. Umoja wa kiroho au umoja katika imani. Hivi ni vya muhimu sana. La kwanza, ukisoma Kumbukumbu la Torati, nataka niende haraka kidogo. Kumbukumbu la Torati, wana wa Israeli waliambiwa hivi, hawapaswi kuoa wa mataifa, wasioe wa Kanaani, kwa sababu wale watabadilisha mioyo yao, wataabudu sanamu. Aliwakataza sana na alikuwa makini kwa hilo. Lakini kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 fungu la 14 anasema hivi, msifungiwe nira na wasioamini. Ndivyo anavyosema. Kwa nini? Mwenzi mmoja anapomtumikia Mungu na mwingine akamtumikia shetani, anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Mungu watakuwa na shida, maana watagombana, wana watawala wawili ndani ya nyumba, itakuwa tatizo. Lakini pia wote wakimtumikia shetani kuna shida kubwa zaidi. Tunajua inakuwa ni uwanja wa vita kabisa, maana tunamjua shetani hana urafiki na mtu. Kwa hiyo kunakuwa na shida zaidi. Lakini wote wawili wanapomtumikia Mungu kwa unyoofu, wana ufunguo mkuu wa kupatana katika ndoa. Wanafanya vizuri. Kwa hiyo nataka uendelee kujiuliza maswali matatu haya, kwa sababu wewe ni mwanandoa labda, au wewe unatafuta mwenzi. Nione wale ambao hawajapata wenzi wao. Aha, mnaotafuta hapa. Safi kabisa. Sasa ujiulize kwanza kwamba wewe ni sehemu ya familia ya Mungu kama anayetafuta. Ukijua kwamba wewe ni familia ya Mungu, kama unatafuta, unapaswa kutafuta mtu wa familia ya Mungu pia. Lakini pia kama mwenzi wako, kama wewe umeshaoa na huenda uliyemuoa hakuwa katika familia ya Mungu, huna uchaguzi. Hapa sikwambii kaache, lakini nakwambia kwamba sasa ishi kama mcha Mungu double, ili yule mtu aone Mungu ndani yako, maana umeshachelewa. Lakini kabla hujafanya hivyo, fanya huu uchaguzi vizuri, na wote mnaweza kuwa sehemu ya familia ya Mungu. Kuna jambo ambalo nataka kulizungumza kama hitimisho la somo hili vizuri, kwamba inawezekana katika ndoa kuna mgogoro upo, maana hamuendani kabisa, mambo si mazuri, na hata habari, yani ngumi zinaanguka na mambo hayako vizuri, yani unashangaa unasema hivi niliingiaje humu kwanza? Inawezekana. Inawezekana uko kwenye ndoa ya namna hiyo, ni ngumu kabisa kabisa, Na usiombe kuishi katika ndoa iliyovunjika vunjika, ni tabu. Watu wanakufa kwa sababu ya kuolewa ndani ya nyumba au kuoa mtu fulani, kifo kinakuja. Au watoto wanakimbia nyumba, watoto wanaharibika kwa sababu ya nyumba. Sasa kama kweli ndio uzoefu wako, nataka tujifunze kwamba tunaweza kujifunza kwa mtu mmoja anaitwa Yakobo katika Biblia. Huyu Yakobo alikuwa mwizi, alikuwa mdanganyifu na alikuwa mkimbizi. Huyu tunajua alichokifanya. Alikimbia akawa mpweke kwa sababu ametoka kumdanganya baba yake, ametoka kumwibia uzaliwa wa kwanza kaka yake. Kwa hiyo yuko kwenye pressure, akawa na huzuni na amekata tamaa. Usiku akiwa njiani, Mungu akamtembelea. Amelala, amekata tamaa, hajui mbele na nyuma kutakuwaje. Na katika ngazi anamuona Mungu, ngazi ikipanda juu na watu malaika wakipanda na kushuka. Mungu anataka kumwambia kwamba ni kweli wewe ni jeuri, wewe ni mwongo, wewe ni mwizi, wewe ni mgomvi, wewe hustahili chochote, lakini sijakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia kwamba niko nawe, niko nawe. Ni neno la matumaini. Kwa hiyo Yakobo akaenda kule Haran, akaenda kwa mjomba wake Laban. Huko akakaa miaka 20. Amekaa huko. Alipokuwa huko akawa tajiri, akawa na mifugo, akawa na kila kitu. Ikafika wakati ambapo anataka kurudi kwao. Na alipokuwa anaenda kwao hakuwa amepata mabadiliko ya kiroho, pamoja na kwamba Mungu alikutana naye. Aliendelea kuwa yule jeuri. Na kama mnajua nyumba ya Yakobo ilikuwa ni uwanja wa vita. Watoto wanagombana, mama wa kambo, kila kitu ni vurugu katika nyumba yake. Hakuwa amebadilika. Mpaka kulikuwa hakuna matumaini. Nyumba ya Yakobo haifai kabisa hata kuigwa. Sasa anakuja akiwa anasafiri, siku moja akapata taarifa mbaya. Akaambiwa ndugu yako Esau yuko njiani anakuja kukulaki, lakini tambua hivi ana askari 400. Akasema nimekwisha. Ndipo akakumbuka dhambi zake, akakumbuka uovu wake. Yakobo akafanya maamuzi muhimu zaidi maishani. Maamuzi muhimu. Akasema ikiwa Esau anakuja kesho, ni lazima nipatane na Mungu usiku huu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni lazima nifanye mabadiliko, lazima jambo fulani lifanyike. Hapa niko pabaya, nisipopatana na Mungu ole wangu, nikibaki kama nilivyo nimekwisha na familia yangu. Kwa hiyo haya maamuzi ndio hayo ambayo hata wewe na mimi ambaye huenda nyumba yako haiko sawa au unapitia changamoto za kiroho na vitu vingine, lazima tupatane na Mungu jioni ya leo na mambo yatakuwa sawa. Na akaacha familia yake, akaacha mifugo, akaenda nyikani ili kujirekebisha na kurekebisha mambo yake. Akamlilia Mungu, akamimina moyo wake vizuri, na ghafla mtu fulani akamgusa usiku wa giza, akamgusa. Kumbuka Yakobo ni mpambanaji. Alipomgusa, Biblia inasema ni mtu alimgusa. Soma Mwanzo 32 fungu la 24, usome pale.
Neno la Mungu linasema, Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Ndio. Mtu mmoja akashindana naye mweleka hadi alfajiri. Lakini kinachonishangaza fungu la 30 anasema jambo tofauti. Yakobo. Soma fungu la 30.
Fungu la 30. Yakobo akapaita mahali pale Penueli.
Ndio.
Maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Aha, kumbe amesema ni mtu na hapa amesema ni Mungu. Huyo mtu Mungu ni lazima ni Yesu. Na hapa hiki kitu kinanipa faraja sana.
Kwamba mtu wa mmoja anapokuwa katika machozi, analia, labda ni usiku, analowanisha mto wake, anamtafuta Mungu, eti Yesu anatumwa. Yesu si anatumwa, anajituma. Yesu anajituma, hatumwagi. Anakuja, anavuka anga zote, malimwengu yote, anavuka magalaksi, anakuja mpaka katika kichaka, anamkuta Yakobo, anamgusa. Lakini ni lazima achambue vizuri kwamba yeye yuko mahali gani. Yule Yesu anamuonyesha kabisa kwamba ni lazima jambo fulani lifanyike. Na kwa kufanya hivyo muujiza unafanyika. Muujiza ukafanyika kwa Yakobo, muujiza mkubwa sana ukafanyika. Yakobo akawa mtu mwingine mpya kabisa. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya 32, sura ile ile ya 32, fungu la 27 na 28, Biblia inasemaje?
27.
Ndio.
Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo.
Ndio.
28. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Ndio. Ndio. Amina. Hey, jina lako halitaitwa Yakobo tena bali Israeli. Kwa nini jina lake libadilishwe? Ni kwa sababu lile jina lake liliambatana na tabia. Kwa hiyo tabia yake imebadilika, ile hatia yake imetoka, amebadilika, amekuwa mtu mpya. Kutoka mwizi amekuwa mwaminifu. Ghafla Mungu anapobadilisha hachukui karne, hachukui siku, hachukui miezi, hachukui mwaka, anabadilisha papo hapo, maada moyo umewekwa kwake. Na kwa hiyo kutoka kuitwa mwongo anaitwa mkweli, kutoka kuwa mlaghai anakuwa mshindi. Maana hapa alikuwa hoi. Na inanifurahisha sana ukisoma Biblia vizuri, wakati Yesu ameshuka kwa Yakobo kushughulika naye, malaika ametumwa kwa Esau kushughulika naye. Unapoomba tu Mungu anatuma wajumbe. Sasa kama Yesu alivyomfanyia Yakobo muujiza usiku ule, yuko tayari kufanya muujiza kwa ajili yako na kwa ajili yangu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kunifanyia. Sijui tatizo ulilo nalo katika ndoa yako, katika familia yako, inaweza kuwa ni kubwa sana, au hata katika tabia, lakini hilo Mungu analiweza. Analiweza kabisa. Na ombi langu napaswa kuwa, Mungu uniumbie moyo safi, kama vile Yakobo alivyoomba. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Ndivyo kitabu cha Zaburi ya 51 fungu la 10. Na Biblia kitabu cha Ezekiel, hili fungu nalipenda sana. Ezekiel sura ya 36 fungu la 24 lile, Mungu anaahidi, anasema hivi, ukimwambia tu kwamba afanye upya roho yako iliyotulia ndani yako, anasema atawapa ninyi mioyo mipya na kuweka, ataondoa mioyo ya jiwe na kuweka mioyo ya nyama ndani ya yenu. Badiliko lisilo la kawaida. Jioni ya leo Mungu anapotenda muujiza, mlevi, kama kuna mlevi humu ndani ambaye ni mwiba kwa familia, atakuwa na kiasi akijisalimisha kwa Bwana. Ikiwa kuna mtumiaji wa dawa za kulevya, anakuwa huru na dawa za kulevya. Na inawezekana hayuko humu ndani, lakini kuna mtoto nyumbani unamjua, kuna ndugu, kuna kijana, Mungu anambadilisha katika familia, maana hivi vitu vinaleta shida ndani ya mahusiano. Sasa mvuta sigara ataanza kujizuia, Mungu atakata kiu. Akiwa mnyanyasaji, mwanamume mnyanyasaji, mwanamke mnyanyasaji, Mungu atamfanya awe mtu wa kujali. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mabadiliko makubwa sana, mabadiliko makubwa mno. Kama mzinzi anaweza kuwa msafi, na mpenda anasa anaweza kugeuzwa na kuwa mwenye kiasi, na mcheza kamari akawa anaanza kuokoa pesa na zitunza, au mnyanyasaji akabadilishwa kuwa mponyaji. Si muujiza sio wa kawaida. Huu muujiza sio wa hospitali. Huu muujiza sio wa therapist, ni muujiza wa Mungu. Anaufanya, Mungu anafanya operation mpaka leo. Na Kwa Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 fungu la 17 anasema hivi, kwa sababu hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni hamu yangu jioni ya leo kwamba ukirudi nyumbani au wale watu wa nyumbani mwako ambao tutawaombea leo, Mungu awafanye kuwa wapya. Mungu awatengeneze. Maana na haitakiwi kuwa baadaye. Biblia Wakorintho wa pili, kaka tusomee Wakorintho wa pili sura ya 6 fungu la 2. Biblia inatuambia hili linapaswa kufanyika lini? Linapaswa kufanyika lini?
Neno la Mungu linasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Ndio. Ndio.
Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ni sasa.
Sasa, sasa, sasa. Kama kuna jambo la kufanya ni sasa, maadamu anapatikana. Yesu yule yule aliyebadilisha maisha ya Yakobo kwa muda mfupi anasimama tayari kubadilisha maisha yako, maisha yangu, maisha ya familia yako, maisha ya ndoa yako, maisha ya tabia yako, mwenendo wako. Huu ni wakati wa muujiza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo badiliko lolote unalohitaji, Mungu atakutendea jioni ya leo. Mungu atatenda. Muamini atatenda. Utachagua nini? Utachagua kuisikia sauti ya Mungu? Utachagua kuahirisha labda wakati mwingine? Utachagua nini? Kuna uchaguzi huu. Unaweza kuamua kuwa sehemu ya familia ya Mungu. Sehemu ya familia ya Mungu ni watu wanao mcha Mungu katika familia zao, wanaoishi kwa kumpendeza Mungu, wanaoishi kwa furaha, wanahitaji ufunguo wa kupatana, kuendana na tulisema nini? Kulandana katika ndoa. Wanautaka huo ufunguo. Na hivi hii inahusisha mabadiliko, na Mungu tunataka afanye muujiza. Maana hatukulandana tulipochaguana, lakini sasa Mungu atafanya. Na wewe kama unatafuta mwenzi, Mungu akufanyie upate wa kuendana na wewe, na unaungana na wengine katika ule mduara wa muujiza. Mungu akutendee muujiza. Kwa hiyo jioni hii ya leo, ikiwa wewe ni tamanio lako na unahitaji Mungu atende kitu katika maisha yako, unahitaji ule muujiza ufanye, basi unaweza ukasimama kuomba. Tuombe, uombewe kabisa. Nikimwomba mchungaji Buse na mchungaji Fue waje watuombee. Unaweza kusimama ulipo kama una hilo hitaji, kwamba Mungu anitendee jambo. Mungu atafanya, Mungu atafanya. Na wanapoomba wanaweza wasilitaje hilo hitaji lako vizuri, lakini wewe katika moyo wako sema, Bwana, mimi ni hili, nina changamoto ya kutokuwa mwaminifu katika familia, nitendee, na Mungu atafanya. Na changamoto ya ubabe, Mungu atafanya. Yeah. Huyu anayetaka kutoka ni mgeni wetu, tulikuwa na zawadi yake, usiende mbali sana. Ukifika hapo nje bado urudi, kuna zawadi ya wageni wetu.
Basi kwa unyenyekevu tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, tunanyenyekezwa sana jioni ya leo tunapokushukuru kwa ajili ya semina hizi za familia. Asante kwa ajili ya Dr. Winfrida Mitekaro ambaye umemtumia katika kutuletea semina hizi zinazotubariki. Leo tumeona mambo 7 ya pekee sana kwa wanaotafuta wenzi wa maisha. Baba wa mbinguni, niwaombee hao wanaotafuta sasa, wako humu walinyosha mikono, wakutangulize wewe Mungu wa mbinguni, uwaonyeshe ni watu gani watakaolandana nao katika maisha yao.
Lakini niwaombee wale ambao tayari tulikwisha pata wenzi wa maisha. Tumegundua ya kwamba labda wakati fulani, wakati wa uchaguzi wetu tulikosea, lakini si tayari tunao. Baba, tunakuja kwako kama ambavyo mtumishi wako amemaliza, ya kwamba tunatafuta uso wako kama Yakobo alivyoutafuta, ili tuweze kukiri pale tulipokosea, na wewe peke yako ututengeneze ili familia zetu ziweze kulandana. Asante Baba wa mbinguni, ikikupendeza kesho pia tuletee somo zuri na semina nzuri ya aina hii, ili jina lako lipate kutukuzwa. Watoto wako sasa wanapokwenda nyumbani wakitawanyika, watembee na baraka zako. Mtumishi wako Mchungaji Fue anaendelea kuomba ombi hili na litakalokuja liwe kwa ajili ya faida yetu katika masuala ya kifamilia, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Baba yetu na Mungu wetu, katika siku ya leo, yale mabadiliko makubwa ambayo mwanadamu hawezi kufanya, tunaomba ufanye wewe.
Kweli.
Yale mabadiliko ambayo tulishindwa jana na juzi kukubaliana, kufanana, kuendana, tunaomba ufanye sasa.
Amina.
Maana sisi wenyewe hatuwezi. Tunakutegemea wewe. Ndio maana tunakuita. Mikutano hii inawezekana ni kwa ajili ya mtu mmoja tu ndio anayetafutwa na Mungu kusudi maisha yake yawe ya furaha hapa duniani na zaidi ya yote katika uzima wa milele. Tunaomba katika familia zetu, kama palikuwa na walevi katika masomo haya, kama miongoni mwetu, nenda katubadilishe.
Kweli.
Kama palikuwa na watoto ambao wameathirika na kwa hiyo hawafai kufanana na watu, kuendana na watu, kulandana na watu, tunaomba Mungu wa mbinguni, kwa sababu ya nguvu yako ya Roho Mtakatifu, nenda kafanye mabadiliko. Nenda kafanye mabadiliko kwa mambo mengi. Anzia kwangu, nenda kwa yule kijana, ndugu na rafiki. Tupatie watu ambao watakupenda wewe na kufuata wewe. Tusaidie, tusamee yale yote yaliyopita jana na juzi mabaya tuliyoyafanya. Tuanze upya. Leo iwe ni siku mpya ya kufanana na wewe, kusudi tufanane, tuweze kulandana na wenzi wetu na marafiki zetu. Tubariki. Asante sana kwa somo la leo. Tupatie tena somo lingine siku ya kesho ambalo litakuwa ni la kutusaidia kwa maisha ya furaha hapa duniani, lakini zaidi ya yote katika uzima wa milele. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.